Hata sijui story inaanzia wapi.
Mimi na textiwa, imagine nilikuwa job na nimetoka job saizi nimefika home.
Nisikia.
Na textiwa naambia ati mama mtoto wangu ati anaongelelewa na Mwakio. Mwakio anajuaje watu wanaishi US? Does she even know how the system works? Onesmus, for the same of respect, nimefunika siri za watu.
Naam.
You guys are putting your fingers in my nyash. I swear to God. Nitamwagika hapa na mta what people will not like it.
Moya mtaba baba.
I've been keeping things. If I ever open up hapa na nitakuja na evidence.
Ongea ikutoke.
Nitaanika vinembe zenyu nyinyi wazee mnashinda hapa mkituma vinembe left, right and ya Liba Walmart. Mwakio, ushaikanyaga US na mguu yako? Do you even know what it takes to set foot in the US? Ushaenda hata kwa interview kutafuta visa?
Mwakio mpaka najua Walmart bwana.
Please. Mimi nimewambia kitu moja, deal na mimi. Kama uko na issue na mimi it's okay. I understand that. Mimi nimekuwa hapa kwa social media nikitukanana. Deal na mimi kivyangu. Na huyo boss wenyu najua Mwakio boss wake ni nani? Ni Meru Pretty. Meru Pretty, you are provoking emotions. I will poke you where you will never ever scratch back again. And I'm telling you, leave my daughter's mom out of your shenanigans. Stop giving false information for my daughter's mom to be trolled. That woman bear a child for me, a daughter and a son. Whatever she's going through, it has nothing to do with people here on TikTok. This is the last one. Nikisikia tena mtu amekuja kuongea without hizo ujinga, Rafmuli.
Oja nikwambie kitu Bigi, Bigi. Bigi, oja nikwambie kitu. Bigi, oja nikwambie kitu. Mimi kitambo nilikuwa nasikia tu watu ni wabaya. Nakwambia hebu tunga story tu kidogo, ambie mtu unaipata kwa mtandao. Yaani there is story mimi natolewa nayo naambiwa ninakaa na watu wachache. It was a nini setup.
Rafmuli, I'm telling you the same thing. Listen to me. There are things that if somebody ever said ilifanyika, nitajua imetoka kwa nani because I've talked to specific individuals. You can't convince me. Nitajua ilitoka kwa so and so. Nitajua. Rafmuli, do you think I'm going to choose strangers over my family? Nitarusha mama mtoto wangu chini ya basi.
Never.
Huyu mama amenizalia mtoto, surely. How am I going to throw under the bus? Hata kama niko na differences na yeye. Hello, it's a very bad time to address to piga simu. Swale pandisha hapa juu. Swale peleka leka mkundu hapa juu Swale. Kama ulikuwa kwa ile live ya Mwakio Swale panda hapa juu. I need to address this right now. And I know.
Mimi sisikia live, nimepata hapo live yao walikuwa nasikiza sijui music.
Mimi natumia message hapa ati Mwakio anasema ati mama mtoto wangu alikuwa anaishi Walmart. Did Mwakio live in the US?
Walmart ni.
When did she know where Walmart is? When did she even know how to spell Walmart to begin with? You guys are provoking my emotions, guys. Rafmuli, mtanirudisha Kenya mkinideport, but vinembe nitaanika hapa. Hamtaamini ni za kina nani.
Na ziko na sura.
Nitaanika vinembe hapa na sura na face. I will come and bring evidence here. I'm been playing cool. And you guys are provoking me touching my own. Mna touch familia yangu. Na mnajua niko na vinembe zenyu kwa simu yangu. Guys, every fucking somebody here, you need to leave me the fuck alone. Mimi sijaanza vita na mtu. Ukiguza familia yangu nita retaliate.
Kwani hebu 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 nikuulize aje? Hebu nikuulize aje? Kwani uko na nini? Uko na news za nani? Za Meru Pretty?
Yaani muulize kama niko na news zake. Nilitoa wapi?
Ala.
No, you don't need that right now. No, you don't need that. Go get some food. Mama, this is Milo. You don't need it. Guys, I'm begging you guys in the name of the Lord.
What?
Nitukane vile unataka, wachana na mama mtoto wangu, wachana na watoto wangu.
Bigi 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 ile namba bigi bigi ile ile bigi ile namba mpya nisukumie bwana.
Mimi kama uko naishi na mimi, I will
Usiwaje mimi siandikagi, nisukumie nione evidence.
kura tunakusukumia muli, ndakwambia ukweli. Mwanamke, first of all, I'll tell you the truth. Mwakio does not interact with me. I don't interact with her. I don't consider her somebody. She's not an intellectual. She's a psychopath and a bully who is being bought to troll other people. For her to bring that story, ilitoka kwa mtu, haikutoka kwake. Let us be realistic, guys. Watu 500 wenye wako kwa hii live. Kama Mwakio ako na information kunihusu, ilitoka kwa friend yangu. The only friend that me and Mwakio have in common ni Meru Pretty. Mwakio alijuaje story yenye ilifanyikia mama mtoto wangu kama si mimi kumwambia? If I did not share that information with her, how did she know about it? Where did she Google it from? Does she even have capacity to kujua where Google is? If he's not somebody that told her. Meru Pretty, you're crossing the boundary and I'll address you in a way that you will not like. I will bring you, I'll go all the way you're going. I've been avoiding to address you. I've been respecting you, but don't make me swallow that respect because you will not like it. I know you have the money. Before utumie pesa yako kuniangamiza, nitatumia words zangu kukuangamiza kwa hii mtandao.
Because you always think that wewe ndio law itakufavor. Always speak of I'm a US citizen, nothing. Hata tumeona hapa US citizens from military that wenye wamekuwa discharged wakadeportiwa back home. I have friends walikuwa wanafanya kwa military. You guys remember Victor? He was discharged and he was deported back to Kenya and he was a US military.
Vicky Odundo my friend, Vicky Odundo my friend.
Odundo Alideportiwa na alikuwa military US citizen. Alikuwa discharged na akarudishwa Kenya. Do you guys remember Victor Odundo from Facebook?
Vicky Odundo. Kumbe unajua Vicky Odundo? Vicky Odundo is my boy, man.
Vicky Odundo was my friend too on Facebook. Mkishinda hapa mkipiga kifua sijui I'm US citizen, US citizen. Don't think that citizenship yenye umeacquire through green card gives you entitlement kupiga watu wengine vita. It can be taken away from you and your ass can be deported back home. Na urudi nyumbani mkono tupu kama yake.
Vicky Odundo alidipotiwa kitambo guys, 2019.
Because Odundo was a military guy and he was deported. He served and he was in the service. Just because of disrespecting people kwa social media all the time. Kila saa Meru Pretty anashinda akijipiga hapa kifua. Mimi ni US citizen, they can't do me anything. Wewe Meru Pretty, nakwambia ukweli. If you keep on sharing my fucking stuff that I was sharing with you na Mwakio, nitakufungulia chai moja safi, unitafute na hizo lawyer unashinda ukipiga nazo nduru. You will spend your money kuniangamiza na mimi nitakwambia ukweli, itakuwa huko huko nje inatembea kila mahali. I'm tired of this bullshit. Jason, talk to your friend. You better talk to her.
Yo, motherfuckers wanasema aje motherfuckers?
Na sio ulikuwa kwa hiyo live swali. Mwakio alisema ati sijui mtoto wangu alifanya nini Walmart. Was she there? Mwakio ashaipata visa akakuja US.
I was there.
Even know what it means kwenda kwa embassy.
Amesema sana.
Sikupande mtu ambaye alikuwa kwa hiyo live atuchezee hiyo recording.
Huyo motherfucker ameongea sana. Hata Grace alikuwa hapo. Grace was there. She talked about us. She talked about your baby mama, about sijui Walmart aliiba, sijui bla bla, hizo hizo shanani gani hizo. Huyu mwanamke simunipe kazi nimfire mkundu, nimtie vijiti vya mkundu Big Daddy, zile fito.
Wajiri wa
Simunipe hiyo kazi mimi nimfire huyu mwanamke for real.
Sina shida na yeye Swale. I know where that information is coming from. Swale, Meru Pretty, nani, hold on, hold on, hold on.
lakini
The music, hold on. Najua huyo mama ni umbwa ya Meru Pretty. She's speaking behind somebody. Meru Pretty is her boss who fuel her to come and Meru Pretty, you're picking a fight. Nitaleta kinembe yako i TikTok and you will not even believe it. Na niko na evidence. Keep on attack my baby mama one more fucking time.
what?
I swear to God, if anybody ever talk to my mama's daughter again, nitaleta vinembe hapa na mtajua ziko na masikio. That is not a fucking threat. It's a fucking fact. You guys want the war?
What?
I'll bring that war to your doorsteps. Wachaneni na mama mtoto wangu. This woman does not come here to disrespect anybody. If I share something with you, it was me and you information. You've really controlled a lot. Ume cause enough damage between mimi na mabeshe zangu, between mimi na familia yangu. I've let it slide. I shared with you kinembe ya Nyako, ukakuja hapo kwa expose ukisema Nyako alikutukania wazazi. Niliacha hiyo ika slide. Nimeshare na wewe personal story sasa umezileta hapa TikTok.
Allah.
I let it slide. Nimekukopesha pesa umekuja kunitangaza hapa TikTok. I will not let this slide. You want to go raw, I'm going all the way down with you.
Now
You want to take that road, we are in it for it. Hizo pesa unasema utatumia pesa kuniangamiza, mimi nitatumia evidence zenye niko nazo kukuangamiza.
so Biggie, Biggie, Biggie. So it's true wewe ulipatia Meru Pretty hiyo mali mali yake.
Yes, nilimtumia hiyo video ya Nyako akinililia akisema she just wanted to watch it. Little did I know hata before one hour ishe it was already imesambazwa kila mahali. Kwani ni
Wewe na vile Meru Pretty alikataa hiyo kitu. We
mimi ndo nashinda hapa mkinisulubisha mkinisulubisha. Video ya Nyako nilitumia Meru Pretty. Mimi nilirekodi, unyaniuliza Nyako alinipatia sababu ya kurekod because nilimwambia I don't trust you as a person. You talk too much. Can I record? If I record you, I can keep it to myself. If you open your mouth, I'll share it with the public. That is what happened. I never said that video.
walimwengu amkeni. Walimwengu tap tap and share.
Na hakuna pesa Meru Pretty alinipea. She never paid me for it.
Tap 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 and share. She promised to pay you.
We are coming for you.
He never paid me for it.
Wewe Mwakio ukiona unalipwa na Meru Pretty, hata sisi tunajua kutukana Mwakio.
I never asked for any money. Alinibembeleza Onesmus akiniambiaje huyu she just
We know how to
Ngoja ngoja Sole ngoja, Sole ngoja, Sole ngoja.
wanted to see. Najua she's behind Mwakio's fight. Mwakio anijui, Mwakio has nothing against me. Only thing anapata ni Meru Pretty anamfeed. Meru Pretty is the one feeding her. She hired dogs to come and the same way alikuwa ananinunulia Jack Daniels kukuja kukosea watu wengine heshima. In the same way najua anapatia Mwakio pesa kukuja hapa kuongea. And sasa hivi anafanya amedeactivate account.
Alikuwa Meru Pretty alikuwa anakununulia JD kutukana watu.
Na hapa kwa hii live na Sudo. Sasa hivi ako kwa hii live na Sudo. Ni mara ngapi hata Yeka alikuwa ananiambia hapa nikuje nimtetee. Nikianza kumtetea unga ikizidi maji anajitoa kwa hiyo noma. These are the same feathers. I fixed the mess. I fixed back their friendship.
Nyako saizi amemend peace na watu. Nyako una mend peace na watu waliuza kuma yako kwa Telegram. Mimi mwenye nilipeana unasema ati mimi ndio huwezi ni forgive. Those people are the ones that sell your kuma huko kwa Telegram. Mimi sikupeana. Mimi I gave it to one person that I trusted as a friend. Why the fuck do I have to be the one bearing the cross for everybody else?
And you confided with her like a friend.
I confided with her. Meru Pretty pleaded for me to send her that video, Nani, Raf Muli. She begged me for it. I told her, no, I can't do it. She begged for days. She can tell you. For months. Nilimwambia I can't do it. Sikujua alikuwa na vitu na huyu mwanamke.
What?
I did not know. And akasija kuja akaniambia, oh, huyu mwanamke alinitukania wazazi. I was just waiting for something to put. She did. She was the one who shared that video. Mimi sikutumia mtu yote video. I shared it with somebody that I trusted as a friend. That is how it is, the whole situation will escalate.
Not even Okaro.
Okaro did not, Okaro alikuja kunipiga msumari dakika ya mwisho ananiambia Bigi, yani hii time yote nakubembeleza hata Diana Ross akiniambia hapa. Si unasikia Diana Ross akisema aliniongelesha. Diana Ross did not have that video. Diana Ross hakukuwa na hiyo video the entire time.
Leta kuma, leta kuma hapa Big Daddy hawa watu.
Ngoja swali kidogo. Ehe.
Diana Ross hakukuwa na hiyo video the entire time, Muli. The first person that received that video was Meru Pretty.
Ehe.
Kama angekuwa anapenda Nyako ama anataka kumprotect, it was her to do it. I sent it to her, akatumia sijui Ayeko, Ayeko akatumia sijui anaitwa huyu Abushosh. Wakaanza kuisambaza hao kwenyewe kwa group yao. Guys, Nyako Azmasi unakuja hapa kuni crucify. Watu wanakupenda wanajiita marafiki zako. Ndio walisambaza kinembe yako way before hata ifike kwa watu wengine Telegram. People that claim to love her. Her friends, Muli.
What?
Mabese zake wenye wangefaa kumprotect. From Meru Pretty to Anna Yeko, Ayeko to sijui da anaitwa ule shota anaitwa nani?
Mambenta.
Mambenta, from Mambenta to Chinedu, Chinedu to sijui Gigi, Gigi to whoever it escalated to.
Gigidola.
These are I don't know ngapi, five people that were close to her. Do you think they could have not protected her if they wanted to?
Kweli.
Don't you think kama walikuwa wanataka kumprotect, awangemprotect mpaka mnapiga hapa mnduru mkisema alinunuliwa sijui ni guys, hakuna pesa nilipewa ya kinembe. I can swear with my child's life I was never paid for shit. Not even a single dime. Nasikia Diana Rose akisema ati oh, nilipewa pesa. Diana Rose, nilikwambia leo kwa ati hakuna pesa nilipewa. I trusted a friend who betrayed me big time. Akanirusha chini ya basi. Mimi nikabaki nikisulubishwa, yeye amesha mend peace now, watu wenye walikuwa wamemend peace now. I have nothing to fear anymore. Let the whole hell broke loose. Fuck that shit.
Watu 982. Guys, kimelipuka. Walimwengu amkeni, walimwengu amkeni. The life has been taken over by Zidadi and Biggie ananarrate venye ako frustrated vile amekuwa akithroiwa under the bus. Twende nalo Biggie, tueleze.
Every time I have to be the one taking, I have to be the one taking blame, nani Onesmus. Why do I have to be the one taking blame? Saizi Onesmus, one thing that pissed me off, mama mtoto wangu anasemekana ati alifanya nini?
Naam.
Ati alikuwa na issue Walmart.
Na hebu nikuulize aje,
Yes.
wewe ushai discuss hiyo mambo ya Walmart?
I did with Meru Pretty. Nilimwambia I was thinking. I wasn't telling her anywhere that I was sure about it.
Yes.
I told her there might be a misleading somewhere.
Ehe.
I'm doubting. Onesmus, nilikwambia jana kitu moja.
Niambie.
The information if pops. So tell me how did Mwakio know that kulikuwa na issue Walmart? Mwakio anajua Walmart inakaa side gani US? Does Mwakio knows where is Walmart in the US?
So
Has she ever set foot in the US to know whether which stores do you have it? Anajua Burlington, Didi's na nani na Rosie kwa wapi US?
Na BJs.
Big Daddy, niko na swali.
Uliza swali na usitoke nje ya mada.
Raf Muli, si unajua kazi yangu wewe.
Usitoke nje ya mada kabisa. Hapa Biggie amekasirika na ameamua
Sitoki.
Sijakasirika, Raf.
Atakasirika atatu.
Sijakasirika.
Eh?
You cannot come here, nimeshare na wewe personal information, umeshare na public after humiliating me that nimekukopesha pesa. You're bringing issues that I was telling you I wasn't sure about it. Mwakio anatukana nao mama mtoto wangu. Mwakio na matako yake kubwa ashapanda ndege lini akakuja US? When had she ever been to US embassy to acquire visa?
Big Daddy.
Wewe shuka chini, sita ya kuniambia Big Daddy wewe na pia wewe na wewe jua pia you don't even know which side you stand on.
Big Daddy.
Shuka chini, monster. Go and tap the screen and share the live.
You're one of those people that hawana msimamo kwa hii platform. There are specific information if shared out there, I will know it comes from a specific individual. Monster, don't come here to Big Daddy me. You can go open your life and Big Daddy me there. Nikikuja hapa frustrated talking about this is my fucking family involved, Monster. I don't need your opinion. I'm not here seeking for validations. I'm not here seeking for sympathy. Sitaki lion ya mtu. Si birthday ilipita and it was well and we really made it to what we made it. Mliona nikile birthday ilipita. When you guys starting disrespecting my family na mnajua mnatembea kwa simu zangu uchi, unajua ulikuwa unacheza na dildo kwa simu yangu nikikuangalia hivi. Be warned guys, I will release one of the most things that you guys will never believe.
Ala,
I beg in the name of the Lord, wachaneni na familia yangu.
ala.
Leta, leta, leta.
Don't touch my kids, don't touch my mama's kids, or else you will face embarrassment of your life as you send me to court to go and answer for my mistakes. And that is the one.
Nani alikuwa anacheza dildo? Nani Bigi, nani alikuwa anacheza dildo?
Mwakio, Mwakio huyo bosi wako mwambie she's more of higher risk than you person who is sharing those kind of stupid informations, coming here to humiliate somebody who has given birth to my child. I swear to God guys, I'm ready nikuwe rudishwe nyumbani, but nitarudishwa nyumbani after nimekuhumiliate na nikuonyeshe what you stand to the world. Bringing your story up here. I'm holding my horses for tonight. This is a warning that is going up there. If I ever hear any people here addressing me with personal information that nilishare na mtu, I will know where it came from and I will come to you gun blazing with nothing but pure evidence. Be ready to bear the consequences, same way you're being ready to humiliate my mother's child. That is the last warning, and I'm gone.
Yeah.
Wa?
Na bado umesikia? We are coming for you guys.
Lakini ngoja nikuulize kitu Bigi.
Tunakuja. Kama unajua umekosana na Big Daddy, kosana na Big Daddy. Don't usiingize familia yake ndani. Tutawakujia, we will abuse. Hata Big Daddy pia kuna watu wa kutukana. Tuko hapa.
Sina watu wa matusi wale, niko na kinembe zao nitawanika one by one.
I'm here. Leta vinembe, leta. Ah, leta.
Mtaona vinembe hapa, mjaiona vinembe zinatoshana na masikio ya punda. Respect yourself.
Leta.
Respect your fucking self. If you ever get in front of camera na mimi naked, usikuja hapa kunikosea heshima. I respect people to protect them. Protect me the same way I'm protecting you. Don't push me to the wall. I'll bring it out here. Usiwahi ongelelea mama mtoto wangu. Mama Lydia Jack kuja hapa akasema sijui nani Wakubu.
Sasa hebu nikuulize aje? Bigi, wacha nikuulize swali. Sasa wewe ulikuwa umeongea na Meru Priti ukamwambia there was an issue pale kwa Walmart.
Lafmuli, Lafmuli, listen, Lafmuli nisikize.
Eh. Uh-huh.
I considered Meru Priti as a friend. I shared so much of things with her.
Yes.
Meru Priti nikamwambia akuje hapa Ulanda anifanyie nini? Anisaidie kusign apartment.
Yeah.
Akaniambia she cannot do that.
Uh-huh.
Not because I did not have the money, it's because nini yangu, my ID ilikuwa imeexpire.
Yes.
Unanisikiza? You know very well somebody cannot huwezi sign apartment na ID expire. Nikamwambia Meru Priti, I'm spending so much on Airbnb.
True.
I've been living for Airbnb to Airbnb. Not because sikukuwa na pesa, nilikuwa na kazi. Guys, I've been earning all this time.
Mm-hmm. Yes.
But I could not sign for that thing by myself. I asked for her if she can help me. Akaniambia, she sounded like she didn't want to do it. I was okay with it.
Mm-hmm.
I shared personal information with her, kumwambia vitu kama, you know what I was going through. So kama kumkopesha pesa, Lady J alijuaje?
Uh-huh.
Nani Onesmus, tell me. Lady J alijuaje nilimkopesha pesa? Na ni yeye nilikuwa naongea na yeye. Na yeye ndiye alinikopesha pesa $1200. In fact $1200 sikulipi, nipeleke kotini, wakujwa nidai kwa koti.
Hakuna kulipa, iwe imekula kwake na vinembe tutaanika.
Tulia Swale, tulia, tulia Swale, tulia.
Hakuna pesa italipwa hapa
Diana Rose ulikuwa
Tulia
hapa.
unanikosea heshima.
Swale, urira, urira. Urira tawe, urira, urira.
Diana Rose ulikuwa unaniambia hapa asubuhi. Diana Rose, you are busy crucifying me in the morning.
Tulia. Jivumilie.
You need to talk with these women, Diana Rose.
Jikaze.
Talk to ongelesha wanawake.
Swale, jikaze kama mwanaume, jikaze kama mwanaume tusikie ngoma vile inaenda.
Diana Rose, ongelesha wanawake. Ukishajua umenifungulia suruali, don't talk about me, I will not talk about you. I don't start the fight. I finish the fight. And I don't care the consequences because I'm ready to bear it. I swear to God. Nitadipotiwa Kenya na nita make sure watu wameona kinembe yako ukicheza nao vile ulikuwa unacheza nayo.
Mpaka ina
Leave me the fuck alone. I don't knock your door to ask for food. I shared information because I trusted with you.
wa
Mwakio alijuaje stories za Walmart? Mwakio anajuaje kuna Walmart US? Guys, let us just pick up right now. Onesmus, me and you, we live in the US. Mtu wa Kenya anajuaje kuna Walmart US?
noma sana.
How would she know there's a Walmart in the US? Comment section, niandikeni hapo chini.
Mpaka aambiwe. Mpaka aambiwe.
Jill Scott, Mwakio atajuaje kuna Walmart US?
Hata mimi sijui kama kuna Walmart.
Walmart hakuna nini. We don't have Naivas and all those same shops that mko nazo Kenya. This is a personal information, a specific information that comes from a specific individual. And if you guys want to poke my family, I'll come to you guys gun blazing and I'm ready for it. Mni deport US vile mnashindaka mkisema US ni yenyu. Mtani deport.
Huwezi ripotiwa Bigi nawe, hiyo ndio inakuwa mdomo nawe.
Mtani deport. Watanideport na hizo mdomo zao Raf Muli. After nimefanya nini? Nimeanika vinembe zao, wako huko kila mahali wakionekana wakicheza na dildo. They are provoking my emotions. Thank you very much.
Big Daddy, Big Daddy pole, ongea ikitoke.
Si rahisi Malisafi.
Ongea ikitoke.
Mwakio nasikia leo amechamba mama mtoto wangu. Raf, Malisafi unajua Mama Lydia. Mama Lydia sasa kuja hapa akaongelelea mtu.
Bado haki.
Haki Anji, hata Anji mnamuingiza kwa mambo kwa nini?
Mnakuja hapa kusema ati sijui aje alikuwa na issue Walmart. Guys, whatever the case was, it has nothing to do with you people. You don't have to share it with somebody.
Sasa hawa wanawake, wacha nikwambie.
Akuja atukane na mtoto wangu.
Big Daddy, don't share na kitu na mwanamke you expect haitatoka. Hata mtrust aje.
Nilishare vitu na Meru Pretty Mali Safi. Meru Pretty is the only person I ever shared things with. Kama ni ilitoka, ilitoka kwa masikio yake na kwa mdomo yake.
Eh.
Nobody else. Those are specific of information.
Akiongea akiongea ikutoke. Akiongea ikutoke.
No, mi hata siongei nitoke.
Pole.
I just don't want you guys are bringing my family here for no reason.
Eh. So nani amefungua live?
Nilisikia Mwakia ameshinda nini? Nimetexiwa nilikuwa job. Mimi si unajua siku hizi nakuwaga job the whole night.
Lakini sasa wewe umekuja kuongea bila
Na texiwa na pia hapa sijui mama mtoto wangu alikuwa na adresiwa na Mwakio. Mwakio anajua nini kuhusu Mama Lydia?
Na hapo hiyo story ya 12 $12,000 nani alikupea?
It's not $12,000, $1,200. Nilikopesha nani, nakopesha Meru Pretty pesa, akaenda akatangaziana, Lady J akanitukana nayo, Lady J akasema vile niko homeless, sijui mara sifanyi kazi, sijui mara mama mtoto wangu anafanya nini. Guys, I shared this information with the same person that I borrowed money from. Hii pesa ilikuwa ni deni nilipe.
Kwani una- kwani unaishi wapi? Mbona unasema uko homeless?
Mimi hata nashangaa, mimi siishi kwa shida. Shida nilikuwa napiga nduru hivi, singekuwa nimeambiwa nizime nini, nipunguze sauti.
Kai.
Sasa
Pole mzee. Hawa wanawake.
nikuulize aje Bigi. Sasa hizi stori zote baada ya wewe hata wewe twende tu polepole, baada hata wewe uliconfide kwamba ulipatia Meru Pretty sehemu nyeti za nani za Nyako na akazitoa nje. You still trust her mpaka unamwambia stori za bibi mama Walmart.
Listen, let me tell you something. Let me tell you something, Nani. Let me tell you something, Muli. Mimi ni mtu
Na Dolmat ni nini?
Yes.
I'm a very Muli, Muli, I'm a very open-minded human being.
Walmart ni kama supermarket.
Whatever I share with you, ukisema au kufanya, I'll give you a benefit of doubt. Unanisikiza?
Uh-huh.
Yo Nikolai. Unanisikiza Muli? I will give you a benefit of doubt.
Uh-huh.
History ya Nyako ilipotokea, mimi ndo nilipigwa mshale hapa. Until now people still blame me for that situation. They don't know that mimi siku leak video. Nilikuwa na permission. Nyako needed an information from me for her to be able to lower hiyo suruali ya Puma. Ilikuwa ni story ya Lady Opio na ule dem anaitwa nani? What was that name? What was her name? Kulikuwa na ule msichana alikuwa kwa picture, ule dem wa Punisher. What was her name?
Oh, Jelo, Jelo, Jelo.
No, wachana na J-Long. Kulikuwa na Laura. Mnasikiza guys? So Nyako aliporukwa na nani? Nyako aliporukwa na King Roso akadhani ni Lady Opio alitake over. Little did she know that Lady Opio alirushwa pia King Roso na nani? Na Laura.
Okay.
Guys, kuna story ya mjui hapa. Mimi ni vile I don't like getting involved. Like I try as much as I can. There's a deep story.
Ongea kutoke, ongea kutoke Bigi bro, ongea kutoke. Ongea kutoke bro.
So big when big I think Nyako story ya Nyako na nini hayuko hapa.
Mbuli.
We are talking about hii
No, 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 no.
Ah, tulia wewe, tulia, tulia.
issue ya Meru.
Tunaongelelea mali Kinembe ilifika mali safi, mali Kinembe ilifika
Iko hapa sana.
Ah.
ikafika mali ilifika.